Kristo. Faida ya kwanza mtu anaposhiriki meza ya Bwana kwa kula mkate na kunywa damu ya Yesu, anapokea baraka kutoka kwa Mungu. Sema amen. Sema amen. Haleluya. Anapokea baraka kutoka kwa Mungu, kama vile ambavyo tumeona Melkizedeki akatoa mkate pamoja na divai akambariki Abrahamu au Ibrahimu. Kwa hiyo mtu anayeshiriki meza ya Bwana automatically anapokea baraka kutoka kwa Mungu. Wakorintho wa kwanza sura ya 10 mstari wa 14. Kwa ajili ya hayo wapenzi wangu, kimbieni ibada ya sanamu. Nasema kama na watu wenye akili, nifikirini nanyi ninenao. Kikombe kile cha baraka tukibarikicho, je, si ushirika wa damu ya Kristo? Mkate ule tumegao, si ushirika wa mwili wa Kristo? Utaona pale kinatajwa kikombe cha baraka. Tunaposhiriki kikombe cha baraka, anaposhiriki meza ya Bwana, anapokea baraka kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo kuto kushiriki meza ya Bwana kwa kuto kuula mwili wa Yesu, kuto kunywa damu ya Yesu, kuna baraka ambazo unazikosa. Faida ya pili ya kushiriki meza ya Bwana, unahuishwa. Kuhuishwa ni kufufuliwa, ni kupata ufufuo, ufufuo wa mwili na ufufuo wa roho. Mtu anaposhiriki meza ya Bwana, kuna vitu vimekufa katika maisha yake, kuna vitu vimekufa rohoni. Anaposhiriki meza ya Bwana anapata nguvu mpya. Sema amen. Katika safari ya wokovu kuna kuchoka. Unaweza ukachoka, umechoka, umetembea umbali mrefu, umesubiri umbali mrefu, umechoka kwa kusubiri, umechoka, sema siwezi kuendelea tena na wokovu, siwezi kuendelea tena na hiki. Lakini unaposhiriki meza ya Bwana kwa uaminifu, kuna nguvu huko unazipokea, zinakwenda zinakuhuisha tena, unakuwa hai tena. Sema amen. Sema amen kwa jina la Yesu Kristo. Ndio. Yohana 6 mstari wa 57. Yohana 6 mstari wa 57. Kama vile Baba aliye hai alivyonituma mimi, nami ni hai kwa Baba, kadhalika naye mwenye kunila atakuwa hai kwa mimi. Mwenye kunila. Unapokula mwili wa Yesu, unapokula mkate, unamla Yesu, utakuwa hai. Sema amen. Sema amen. Kwa kitendo cha kula mwili kuna uhai, kuna uwisho, kuna ufufuo unakwenda kutokea. Kuna kitu kimekufa kwako, chochote kilichokufa, unaposhiriki kwa imani na kwa uaminifu, kuna uhuisho unakwenda kutokea. Na useme amen. Sema amen tena kwa jina la Yesu. Tunaona Daudi alivyomkamata yule Misri, akampa kipande cha mkate wa tini na kipande cha zabibu. Alipompa, wamempa maji akupata nguvu, wamempa chakula cha kawaida akupata nguvu, walipompa zabibu, maji ya zabibu, na walipompa mkate, Biblia inasema akahuishwa, akawa hai, akapata nguvu. Kwa kuna nguvu tunaipata tunapokula meza ya Bwana, tunapokula mkate na tunapokunywa damu ya Yesu Kristo, tunahuishwa tena. Sema amen. Sema amen kwa jina la Yesu. Utaendelea mbele. Biblia inasema vijana watachoka na kuzimia, lakini wengine watapewa nguvu mpya, watakwenda juu kama tai. Kwa kuna watu watapokea nguvu mpya leo, kuna watu watapokea ufufuo kupitia meza ya Bwana. Uko unasikia unakata tamaa, huwezi kuendelea, leo utahuishwa, leo utakuwa hai tena katika jina la Yesu, na useme amen.